بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Bawa'ith al-Khalas min adh-dhunub لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. رسالة ambayo ni sharh ya maneno ya Imam Al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Aidatu Sabirin au Uddatu Sabirin kama wanavyokiita baadhi ya wanaovyuoni. قال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى: العاشر مشهد البلاء والعافية. Jambo la kumi miongoni mwa mambo ambayo ni sababu ya kumzuia mja na kumwepusha kutokamana na maasiya ni mashhad ya albala wal afia. Albala ni mitihani yanayompata mja, al-afia ni kule mtu kusalimika kutokamana na kila shari fi dunya wal akhirah. Fa inna albalaa fi alhaqiqati laysa illa adh-dhunub wa awaqibuha. Balaa na mitihani si chochote isipokuwa ni madhambi na matokeo ya madhambi anayoyafanya mja. Fa ahlul balaa hum ahlul ma'siyah wa in ufiyat abdanuhum. Allahu akbar. Ibn Qayyim rahimahullah azungumza maneno mazito sana, asema wale ambao ni wenye balaa na mitihani ni watu wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya madhambi, hata ikiwa miili yao ina afya. Waweza kumwona mtu na afya yake, mwili wake na afya yake, lakini yuko kwenye balaa, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ya madhambi, ya maasi. Wa ahlul afiya hum ahlu at-ta'a wa in maridat abdanuhum, na watu wa afya ambao wamesalimika kutokamana na kila shari ni watu wa taa, hata ikiwa wameonjwa katika miili yao. Waweza kumwona mtu ni mgonjwa, bimaana ana maradhi, lakini kwa sababu ni katika watu wa taa, Allah subhanahu wa ta'ala akampa utulivu katika moyo wake wa ajabu. Na kuna watu huenda akamwona mtu aliyeonjwa na balaa fulani. Kwa mfano, amepita akakutana na kiwete, au akakutana na mtu ambaye ana illa fulani Allah amemuonja nayo, imma ni kipofu au ni kiziwi au ni bubu au miguu yake yana uwete, akasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu bihi wa huwa almubtala. Alhamdulillah, Allah ameniafu mimi kutokamana na kile alichomuonja yule, na hali ya kuwa ukweli wa mambo yeye ndiyo mwenye mitihani, wala si yule, wala si yule kabisa. Yule unayemuona ana mtihani ikiwa ni katika watu wa taa, basi wallahi sisi ndio wenye mtihani maadamu yuko katika taa. Ibn Qayyim rahimahullah asema fa ahlul bala hum ahlul ma'siyah wa in ufiyat abdanuhum wa ahlul afiya hum ahlut ta'a wa in maridat abdanuhum. وقال بعض أهل العلم في الأثر المروي: إذا رأيتم أهل البلاء فاسألوا الله العافية. Mkiwaona wale waliopata mitihani na balaa, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala awaafu nyinyi, awape afya, awasalimishe kutokamana na balaa kama hizo. Fa inna ahla albalaa المبتلون بمعاصي الله والإعراض والغفلة عنه. Watu walio na mitihani na balaa ni wale walioonjwa na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kukengeuka kutokamana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na ghafla kutokamana na yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiye yuko kwenye balaa. وهذا وإن كان أعظم البلاء فاللفظ يتناول أنواع المبتلين في أبدانهم وأديانهم والله أعلم. Ingawa hii lafdhi ya bala ingia ndani yake kila aliyeonjwa katika mwili wake, katika dini yake, na wabalaa zaidi ni huyo aliyeonjwa katika dini yake, aliyeonjwa na maasi, waliyadhu billah. قال الشيخ عبد الرزاق العباد حفظه الله تعالى: الأمر العاشر من هذه البواعث مشهد البلاء والعافية. فالذنوب هي أعظم وأخطر بلاء يصيب المرء. فالذنوب هي أعظم وأخطر بلاء يصيب المرء. Madhambi ndiyo janga na balaa kubwa na ndiyo hatari kubwa inayomgusa mja na kumpata mja. والعافية المطلقة إنما هي في طاعة الله سبحانه وتعالى. Na mtu kusalimika afya, kupata afya mutlaqa ambayo haina shari ndani yake, hili jambo liko katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. والبعد أو البعد عن الذنوب في طاعة الله سبحانه وتعالى، البعد عن الذنوب, na kujiweka mbali na madhambi, hapo ndiyo kuna kusalimika. والله عز وجل قد قسم البلاء بقدر والعافية بقدر، ولهذا كان من أعظم الدعاء سؤال الله العافية. Yataka tufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amegawanya mitihani na balaa kwa qadar, kama vile amegawanya afya, mtu kusalimika kutokamana na shari pia kwa qadar. Haya mambo yamegawanywa kwa qadar, na ndiyo maana ikawa dua iliyotukufu kabisa na bora kabisa ni mja kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala al-afia. Na afya ni Allah akusalimishe wewe kutokamana na shari zote za kiduniani na akhira. Hiyo ndio afya. Na ndiyo maana mtu akiwa hana maradhi Ni mzima katika mwili wake, ambiwa ana nini? Ana afia huyu. Na hiyo ni sehemu katika afya. Kini afya yaingia ndani yake Allah kukusalimisha wewe kutokamana na kila aina ya shari. ومن ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من دعوة يدعو بها العبد أفضل من اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. Hakuna dua katika dua anazoziomba mja kumuomba Mola wake ni bora zaidi kuliko hii: Allahumma inni as'aluka almuafata fi dunya wal akhirah. Wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuafu, akupe afya hapa duniani na kesho akhira. Wallahi lau kama Allah atatakabal dua hii, hutapata tabu wala shida maishani mwako hapa duniani wala kesho akhira. So maana ya afya an yusallimaka Allah subhanahu wa ta'ala min shururi dunya wal akhirah. Waonaje yule ambaye Allah ametakabal dua yake ya kumsalimisha kutokamana na shari hapa duniani na kesho akhira? Waweza kuwa waomba dua nyingi ambazo hazikuthubutu kutoka kwa Mtume sallam, wakati lau kama ungeomba mstari huu mmoja wa dua ni kheri kwako kwa dunia yako na akhira yako. Allahumma inni as'aluka almuafa fi dunya wal akhirah. Fupi sana, lakini kwa kuwa kinachoombwa pale ndani ni kikubwa, ikawa ndiyo miongoni mwa dua ambazo ni bora zaidi. Waqala sallallahu alayhi wasallam: is'alu Allah al-afwa wal afiya, muombeni Allah msamaha na awasalimishe kutokamana na kila shari duniani na akhira. Fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khayran min al-afiya, kwani hakuna yoyote aliyepewa baada ya yaqini na iman ndani ya moyo wake kilicho bora kuliko afya. Hakuna aliyepewa kibora kuliko hiki. Allah akusalimisha kutokamana na shari ya dunia na akhira. Hii ni neema kubwa sana. Wakana sallallahu alaihi wasallam yusi ashabahu wa ahla baitihi an yukthiru min hadha ad-du'a. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahusia masahaba wake na watu wa nyumbani kwake wakithirishe hii dua, kama qala li'ammihi al-Abbas: ya am akthir ad-du'a bil afiya, kithirisha ewe ammi yangu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala al-afiya. Bali imethubutu hadithi Al-Abbas ammi yake Mtume sallama alikuja kwa Mtume sallama akamwambia, ya Rasulullah, allimni du'aan ad'u Allah biha, nifundishe dua ambayo nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua kama hiyo. Qala ya am salillah al-afiya. Thumma raja'a فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا عم، يا عباس، salillah al-afiya, muombe Allah subhanahu wa ta'ala afia. Allah akikupa hili jambo basi khalas. Ndio maana katika dua iliyo bora kabisa kuiomba katika usiku wa Lailatul Qadr nini? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kumuomba Allah msamaha na afia, sababu ile dua imekusanya khairi ya dunia na akhira. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: الحادي عشر أن يعود باعث الدين ودواعيه مصارعة الهوى ومقاومته على التدريج قليلا قليلا حتى يدرك لذة الظفر.
Awe mja atazoesha ba'ith ad-din. Ba'ith ad-din ni ile dini alionayo mja inayomzuia kutokamana na maasi. Kwa hivyo zile asbab za kidini zinazompelekea mja kujiepusha na maasi na kufanya taa, awe atazoesha ile daia ya dini na ba'ith ad-din kupigana na hawa ya nafsi yake, tena tadrijian, pole pole haizoeshi mpaka aipate ladha ya kuishinda nguvu shahwa yake. Bimaana mwanzo mwanzo katika mja kupigana na shahwa ya nafsi yake kidogo apata tabu, lakini akiizoesha nafsi yake kupigana na nafsi yake, bimaana ajizoesha yeye kupigana na nafsi yake wakati wa shahwa, ajizuia nafsi yake, mwisho polepole hupata ule uzoefu, mwisho huwa ni ladha katika moyo wake kila anapojiepusha na maasi. Na hii ni mujarrab, jaribu utaona hili jambo. Kwa mwanzo mwili hautaki kufanya ibada, kwa mfano mwili hautaki kujiepusha na maasi, ukajilazimisha, mwanzo wapata tabu na dhiki, lakini mwisho wa kwisha huzoea ile nafsi, ikawa yahisi ule utamu wa ushindi wa kujishindia jambo la taa na kujiepusha na maasi. Fataqwa hinaidhin himmatuhu, ile himma yake polepole yapata nguvu ya kujiepusha na maasi. Fa inna man dhaqa ladhata shay'in qawiyat himmatuhu fi tahsilihi, kwa sababu mwenye kuonja ladha ya kitu himma yake hupata nguvu kila siku katika kukipata kitu kama kile. والاعتياد لممارسة الأعمال الشاقة يزيد القوى التي تصدر عنها تلك الأعمال. Na mtu kuzoea kufanya kazi ngumu huzidisha nguvu katika mwili wake kile kinachotokamana na kazi ngumu kama ile. Kwa mfano, walidhalika najidu quwa alhammalin wa arbab as-sana'i ash-shaqqati tatazayadu. Tizama hamali, mumjua hamali yule anayebeba mizigo. Fikiri mshawaona sokoni watu wanaobeba mizigo. Yule mtu hakuanza tu siku ya kwanza aweza kubeba gunia la viazi shingoni ama kichwani, lakini kila siku alivyojizoesha kubeba mizigo mpaka akawa abeba vitu vizito sana. Kile kinachompa nguvu kila siku nini? Ni ile kazi yake anayoifanya na vile vitu vizito anavyovibeba. Usisubutu ukamwona mtu ambeba gunia atembea huku atikisika hivi polepole huku yatembea, ushaona vile wafanya kama mchezo vile, huu ndio yuenda huko, ukasema na mimi nitilie shingoni kama uwate shingo yako hapa. Yule mpaka kufikia pale ana uzoefu mkubwa sana, sababu kila siku abeba, kila siku abeba. Sasa yule akija akikutia nguvuni utajua kama abeba magunia ya viazi, ile nguvu ambayo Allah amempa. Kwa nini? Kwa sababu kila siku ile kazi aifanya mpaka ule mwili wake umezoea. Ama upate mvuvi avua peke yake kila siku na kidau chake, yeye ameshika ule mwiko avutana na maji, kisha wataka kuingia na afuyani na yeye, wataka kujaribu, sio? Atakukamata mahali wewe mpaka waweza kufanya vituko hapo. Ushamwona mtu amekamatwa hivi mpaka iwakidhi haja zake zote pale pale na hatoki. Kwa nini? Yule bwana ana nguvu. Nini? Ile kazi anaofanya ni nzito, afanya kazi ngumu bwana, ana nguvu. Basi mfano huo huo ndiyo nafsi. Tizama wale waliojizoesha kupigana na nafsi zao na shahwa ya nafsi zao, wana nguvu sana katika dini yao, si rahisi kuteteleka. Na ukampata mwingine kitu kidogo tu, shahwa ndogo tu ikitokea, huyo kama mwenda wazimu yafuata.
Kuna watu hawavuti sigara, lakini akimwona mtu avuta sigara wataka achukua avuta. Mwingine waje wa bangi, avuta bangi, wataka yuachukue avuta. Yani mambo ya kijinga kijinga yeye mara moja ingia. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake hawezi kuizuia, hakujizoesha kuizuia nafsi yake kutokamana na maasi. Qala bi khilafi al-bazzaz wal khayyat wa nahwihima, muuza vitambaa na mshonaji ana nguvu, vuta vitambaa tu polepole, yeye akikanyaga na mguu wake mwenyewe. Kikubwa akipata pale labda adungike na sindano kwenye kidole chake basi. Na muuza vitambaa katakata na makasi, kikubwa atakachopata akatike na makasi kidogo basi. Lakini kusema ati wapata nguvu kwa kuuza vitambaa, kazi yake haiko namna hiyo. Na huu ni mfano umeupiga Ibn Qayyim ili kuleta karibu ufahamu wa yale anayozungumza. Waman taraka almujahadata bilkulliyya dha'ufa fihi ba'ithu ad-din, na yule mwenye kuachana kabisa na kupigana na nafsi yake na kujahid nafsi yake bilkulliya, hudhoofika ile ba'ithu ad-din katika nafsi yake, bimaana kile ambacho kinachomsukuma yeye kuachana maasi huwa dhaifu. Wa qawiya fihi ba'ithu shahwa, na zile sababu za kumsukuma kwenye shahwa ndio huwa na nguvu zaidi. Wa mata awada nafsahu mukhalafata alhawa ghalabahu mata arada, na wakati wowote ule akijizoesha nafsi yake kukhalifu matamanio ya nafsi, basi ataishinda nafsi yake pale anapotaka. Ndio ukaona mtu atumia uraibu fulani akwambia siwezi kuuacha, siwezi kabisa kuuacha. Sio ati hawezi, hajazoesha yani nafsi yake kushinda ile shahwa. Lau kama angejizoesha biidhnillahi taala ataweza. Kwani aliyeanza kutumia uraibu huo nani? Si ni wewe? Basi wewe waweza kuacha. Al-amru al-hadi ashar ta'zizu mujahadati dawa'i sharri, kutilia nguvu kupigana na sababu zinazokulingania wewe katika shari. Fa inna min fadaili mujahadati an-nafs والشيطان حصول منازعة للنفس منهما، وبهذه المقاومة أيضا تضعف الرغبة في المعاصي ويسهل عليه تركها. Katika fadhila zinazopatikana kwa mtu kupigana na matamanio ya nafsi yake na kupigana na sheitan ni kupatikana kule nafsi yako kung'ang'ana na kushindana na vitu hivi viwili, hawa na sheitan. Nafsi yako yapata nguvu ya kupigana na hivi vitu viwili, na hili haliji bure bure, lazim min almujahada, lazima kuna jihadu nafsi kubwa sana hitajika. Na kwa kupambana huku pia hudhoofika ile raghba ya nafsi kutaka maasi, na huwa ni sahali kwa ile nafsi kuachana na maasi. Kama qala ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kwa mwanzo wewe fanya bidii, Allah subhanahu wa ta'ala atakuongoza njia zake. Wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wa qawluhu ta'ala, wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda. Lakini mwanzo waliongoka ndio Allah akawaongeza uongofu juu ya uongofu waliokuwa nao. فالمسلم إذا جاهد وقاوم دواعي الشر وبواعثه فإن الله ييسر له سبل الهداية والرشاد. Muislamu akijahid nafsi yake na kupambana nayo kutokamana na sababu zinazomuitia katika shari, Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia wepesi njia za hidaya na uongofu. Bikhilafi man istaslama lidawa'i sharri, kinyume na yule ambaye amejisalimisha Na vivutio vya shari na vile vinavyomlingania katika shari. Fa innahu sayadhufu an muqawamatiha, huyu atadhoofika kutokamana na kupambana na hivi vinavyompelekea katika shari. Wayusbihu asira shahawatihi, na ghafla hugeuka kuwa ni mtumwa na mfungwa wa matamanio ya nafsi yake. Qala Ibn Qayyim: akmalu nnasi hidayatan a'dhamuhum jihadan, yule aliye na hidaya iliyokamilifu zaidi ni yule anayepigana zaidi na nafsi yake. Kila ukiwa wapigana jihadi kubwa zaidi na nafsi yako, Allah akuongoza zaidi. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ametoa. Wa afradhu aljihad, na jihadi iliyofaradhi zaidi jihadu nafsi wa jihadu alhawa wa jihadu shaitan wa jihadu dunya. Jihadi ambayo ni ya faradhi zaidi ni mtu kupigana jihad na nafsi yake, na kupigana jihad na matamanio yake, na kupigana jihad na shaitan na dunia. Khawarij watakwambia, waona eti mtu apigwa risasi, mtu apigwa mapanga, ati hii ndo jihadi kubwa, jihadu nafsi. Kwani wewe akili yako ndogo wewe, ilifikiaje mpaka yule mtu akaweza kusubiri kupigwa upanga pale kama hakupigana nafsi yake? Si mafahamu? Kwani nafsi yapenda kufa? Lakini mwanzo alipigana na nafsi yake ndio akaweza kupambana na adui yake. Sasa ikiwa nafsi yako itakushinda wewe, utaweza kupambana na adui yako? Huwezi. Sasa usiwe na akili ndogo kama Khawarij. Khawarij akili zao ndogo, alafu fikra zao finyo. Khawarij ni watu wapumbavu. Mtume sana amewaita wapumbavu, si mimi. Mtume sana anasema sufahaul ahlam, ni watu wapumbavu wa akili, tena vijana tu wapumbavu wa akili. Na ndio mara nyingi wa watu wazima hawezi kuwa katika Khawarij, ni ngumu sana. Labda kuna sehemu sehemu kuathirika, lakini ule upuzi waliokuwa nao mara nyingi mtu mzee hivi hakubali. Ingawa wapo, si ati hawapo watu wazima, lakini sana huwa ili jambo liko kwa nani? Kwa vijana, sababu akili zao bado ndogo, sufaha. Sawa, utaona kwambia jihadu nafsi ndio jihadu kubwa kabisa, itakuwaje? Kwani nyinyi, hata nyinyi pia makhawarij nyinyi mlifikaje mpaka mkaona ushujaa huo ikiwa mkupigana nafsi zenu na ushujaa wa kudai huo, ama tuita jur'a? Kuna tofauti baina ya shajaa na jur'a. Kuna watu wana jur'a. Jur'a aweza kujiingiza mahali ajui atarudi, ajui atarudi, yajiingiza tujipumbafu tu laingia mahali tu. Lakini shajaa, mtu mwerevu aingia pale mahali ajua hapa anaweza kurudi hapa, kwa hivyo naingia na pambana natoka. Lakini mtu ambaye ana afwan, si jur'a, wahitaji nimesahau jina lake, lakini kuna jina huitwa mtu ambaye ajiingiza kijinga kijinga mahali hajui atarudi ama atarudi, jitu safi. Hata jur'a pia ni kheri kuliko hivyo wanavyofanya wao. Mtu jari yawezekana kuwa ni shujaa. Tahawur, kalima sahih ni tahawur. At-tahawur, tahawur ndio pale mwanamtu alipuka tu afanya jambo hata haelewi, aingia tu, akurupuka aingia tu, tahawur. Wacha jur'a na shajaa. Kwa ukaona kwa hivi Khawarij wana tahawur, ni watu kukurupuka kisha wakaenda wakafanya mambo hawaelewi mwisho wake ni nini. Kwa hivyo jihad iliyo faradhi zaidi ni jihadun nafsi wa jihadul hawa wa jihadu shaitan wa jihadu dunya. Mtu akapigana jihad na hivi vitu. Faman jahada hadhihi al-arba'a fillah, yoyote mwenye kupigana vita na hivi vitu vinne kwa ajili ya Allah, hadahu Allahu subula ridahu almusila ila jannatihi, Allah atamuongoza katika njia ambazo ndani yake kuna radhi zake, njia zitakazomfikisha katika pepo yake.
Waman taraka aljihada fatahu min alhuda bihasabi ma attala min aljihad, na yeyote mwenye kuiwacha hii jihad basi atapitwa katika uongofu kwa kadri ya vile alivyoachana na hii jihad. Pigana nafsi yako, na hii ndiyo jihad ambayo yaendelea na itabakia maisha ya mwanadamu katika ulimwengu. Kupigana na nafsi yako ni jihad ambayo haiishi. Kila ukiamka mpaka ulale, wewe wapigana na nafsi yako kutokamana na hawa, kutokamana na maasi, wapigana na sheitani, wapigana na dunia mpaka utakapofikiwa na mauti. Muislamu daima yuko katika nini? Mujahada. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر. نسأل الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.